Kwa sababu hii kazi tunafanya kwa sababu watu wote walengwa wanaochukua hela ya kaya maskini, kwa sababu tujiongeze pale penye tunachukua ile hela inahitajika ili watu tujiongeze kufanya kazi hii, ila nayo tunalipwa kwa kutuendeleza kwa manufaa fulani. Ni serikali ilifanya hivi ili tuwe tuna, kwa sababu kipato kile kama waliona kama hatu, yani manani hela ile tulikuwa tunapata kila mtu hela yake kama haitukizi katika mahitaji yetu, ikabidi wakasema basi tuwawekee hata kamradi kwa kutuongezea nani hii ili kakipato kaongezeke kwa ajili ya manufaa yetu.
Ni serikali yenyewe ndio iliyotupa maelekezo kwamba sisi hii kazi ambayo tunaifanya kwa ajili ya mtaa huu, yani serikali ilisema kwamba kwa sababu hao wanaonekana kwamba mahitaji hela ambayo inawalenga ni kama haiwafikishi mahali, kwa hiyo tuwape kazi ambazo ziwasaidie ili wafanye nini, waendeleze kukili yale mahitaji ambayo wanakuwa wamepungukiwa. Kwa hiyo tuko hapa, kilichotufanya tuwepo hapa ni serikali yenyewe kwamba iweze kufanya nini, tuongeze kukili yale mahitaji ambayo tunakuwa tumepungukiwa.
Mimi ni mtoto wa Mara Paulo Milumba, nipo hapa kwa niaba yake, ila kutokana na maelekezo ya serikali, mama yangu yeye hana nguvu, mimi nipo kwa niaba yake. Hii barabara tunafanya hivyo kwa sababu ya maelezo ya serikali. Watu wanaochukua TASAFU ndo wanaofanya hizi kazi. Ina maana mwanzo ilikuwa inafanyika na watu wa kawaida, kabla ya hawa mama zetu wa TASAFU kuchukua. Umeona? Kwa hiyo tunamshukuru sana mama yetu Samia Suluhu Hassan, mheshimiwa, abarikiwe kwa sababu anaongeza kipato kwa mama zetu. Kile kipato cha mwanzo, ina maana wakipata na hichi kinachofanyika, kinachopatikana hapa kinaongezeka, kinakuwa kikubwa zaidi. Tunamshukuru sana kwa hilo mheshimiwa, kazi iendelee.